Katika kanisa. Tukaona kwamba uamsho ni Roho Mtakatifu kuamsha vipawa na karama zilizolala ndani ya watu. Lakini leo tunaendelea kujifunza uamsho unakuja kwa mtu ambaye ni mtu mwenye tabia gani, mtu mwenye sifa gani. Bwana anaweza kaja akakupita kwa sababu kuna misingi ya Mungu hujaizingatia, kuna njia za Mungu ambazo hujazizingatia. Nataka nikufundishe jinsi ya kuwa safi katika maisha ya ujana. Maisha ya ujana yanahitaji uwe safi, uwe imara, ili uweze kumdhihirisha Mungu unayemwabudu. Jinsi ya kuwa safi katika maisha ya ujana. Bwana asifiwe. Ni maneno ambayo tunajifunza, lakini lazima ujue kwamba umeyaishi kiasi gani na umeyatunza moyoni mwako kiasi gani. Na leo Mungu ametupa mafunuo ya kwamba hebu wapimeni vijana wana kiwango gani cha kuliweka moyoni mwao. Na dalili ya kwanza ya kukudhihirisha una Mungu ndani yako ni kulishika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka msomaji mmoja ambaye atanisomea vizuri neno la Mungu. Tutasoma kitabu kile cha Zaburi. Kijana huyu ambaye aliitwa katika ujana mdogo sana na akafanya mambo makubwa sana. Nataka maiki kwa msomaji mzuri sana. Kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 120 na kumi na sura. Kitabu cha Zaburi sura ile ya 119 mstari ule wa 9 mpaka wa 11. Hapa ndio kuna sifa za kijana ambaye anataka kuwa safi katika maisha yake. Hebu nisomee.
Kitabu cha Zaburi sura ya 119 mstari wa 9 hadi wa 11.
Ndiyo. Yes.
Maandiko yamesema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno la Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako.
Ndiyo.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema wewe kama kijana, jinsi gani uisafishe njia yako? Anasema ni kwa kutii na kulifuata neno la Mungu. Lakini namba 2, maisha yako yatakuwa safi. Anasema mtafute Bwana kwa moyo wako wote, umwambie asikuache mbali na maagizo yake. Kitu cha kwanza kama kijana lazima umwambie Mungu asikuache, lakini pia umtafute kwa moyo wako wote. Anasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Sasa tutaenda kuona unataka kuwa moto wa nani katika Biblia. Kama unataka kuwa moto wa Yesu, lazima uhakikishe tabia ya Yesu imekaa ndani yako, mwenendo wako na tabia zako zimeendana na Yesu. Lakini wako vijana ambao tutaenda kuona jinsi ambavyo njia zao ziliimarika na wakamtukuza Mungu, wakabadili mashauri ya dunia kwa sababu walishikamana na neno la Mungu, waliliweka ndani yao, wakalitambua ya kwamba hili neno ndio litakalo kutofautisha sisi na watu wa mataifa. Kwa hiyo jinsi gani kijana njia zako zitakuwa safi kwenye maisha yako? Utii ni kitu cha kwanza. Kanuni ya utii ikikosekana, haupingani tu na wanadamu, unapingana na Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu anasema anawapinga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu. Kwa hiyo utii utakupa kutembea katika maisha safi, maisha ambayo umejitenga na dhambi, maisha ambayo umejitenga na mambo mabaya. Wewe sio kijana mzembe, wewe ni kijana ambao umetunza misingi ya Mungu na kwa moyo wako wote unamtafuta Bwana. Wewe sio mzembe. Hakuna namna ambavyo utaishinda dunia hii, hakuna namna utafanikisha njia zako kama haujatii neno la Mungu na ukalifuata neno la Mungu jinsi nilivyokuambia. Usipate tu kuja kwa ibada Jumapili, lakini Mungu anasema ulifuate neno lake kama alivyokuamuru, na sio kidogo, neno lake lote ulitii na ulitende. Alafu tatu, anasema ukishamtafuta kwa moyo wako wote, uliweke moyoni mwako neno la Mungu. Kwa hiyo kama ndani yako neno la Mungu Ipo wewe ni mtenda dhambi kama watu wengine. Kama unaona ndani yako hakuna neno, wewe na hakika huwezi ukashinda dhambi. Kwa hiyo Mungu anasema kinachokusaidia wewe kama kijana kushinda dhambi ni kuliweka neno la Mungu moyoni. Kwa hiyo siri ya tatu ambayo itakusaidia njia zako au maisha yako kuwa safi ni kuliweka neno la Mungu moyoni mwako ili usitende dhambi. Hajasema tuliweke tu kule. Neno la Mungu ndio linalokusaidia kushinda dhambi, kushinda dunia. Ndio maana Yesu anasema maisha bila Yesu hauwezi kufanya jambo lolote. Twende kitabu kile cha Daniel, tuone vijana wenzetu jinsi walivyotunza misingi ya Mungu wakashinda. Daniel sura ya kwanza, anzia sura ya kwanza mstari wa kwanza, halafu tutaruka tusome ule mstari wa 19 mpaka 21. Soma sura ya kwanza mpaka mstari wa 5, halafu tutaruka mstari wa 19 mpaka ule wa 21.
Kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, maandiko yanasema, katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru.
Ndio. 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 Ndio.
Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake, pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake.
Ndio. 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 Ndio.
Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wenye hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
Ndio. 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 Ndio.
Tena aliwaambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao.
Ndio.
Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akawaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme.
Malizia na wa tisa, wa sita, malizia hapo.
Mstari wa 6 anasema, basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria.
Amina. Hapa majina yao yanatajwa. Tunaona huko mwaka ambao ikutwa adui amevamia wana wa Mungu, akawateka, akawapeleka wote na mali zao na vyombo vitakatifu walivyokuwa wakitumia kumwabudu Mungu, akavichukua vyote pamoja na kiongozi wao, lakini akawaingiza kule. Alipowafikisha kwenye ufalme wake, akasema, nataka unichagulie vijana wazuri, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, ili uwalete hapa uwafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao, ili waweze kusimama kwenye jumba la kifalme. Kwa vijana hao walikuwa nne, walitajwa wakapelekwa ndani kwenye jumba la kifalme. Lakini hawa vijana walikuwa wacha Mungu, hawa vijana walikuwa wameshikamana na Mungu wao wanayemjua. Sasa angalia jinsi ambavyo waliweza kujitofautisha na maisha ya mfalme ambaye aliwateka. Nebukadneza alikusudia awalishe chakula chake, awape elimu yake, ili abadili hatima yao, awatumikishe vile ambavyo anataka. Hebu nisomee mstari wa 7 na wa 8, unasemaje?
Mstari wa 7 na wa 8.
Changamka kidogo.
Mkuu wa matowashi akawapa majina, alimwita Danieli Belteshaza, na Hanania akamwita Shadraki, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa
Ndio.
hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa.
Ndio.
Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
Ndio. Bwana asifiwe. Angalia dunia ilivyo.
Na wewe jinsi ambavyo unatumika au unaishi, Shetani siku zote anakuinda mwana Mungu ili angalau akulishe, aidha ni maneno, aidha ni chakula, akubadili jinsia yako na tabia yako. Danieli alipopelekwa hakukataa, alikubali kupelekwa, lakini ile posho ya mfalme iliyowekwa mbele yao walikubali majina yao yabadilikwe, lakini hawakubali kula chakula cha mfalme. Akasema Danieli akaazimia moyoni mwake ya kwamba hatajitia unajisi kwa chakula. Wewe ni kijana ambaye hauna msimamo katika maisha yako, lakini tunaona vijana hawa walisimama ya kwamba sisi hatuko tayari kujitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Chakula ni neno ambalo litabadili muonekano wako, na ndio maana chakula ni jaribu la kwanza la shetani kwa dunia ya leo. Na hata Yesu alipokuja, jaribu la kwanza lilikuwa ni chakula. Vijana wa leo tunaona vijana ambao wanapenda sana kula. Bwana asifiwe. Lakini chakula uwe na hakika kama ni mtu akupenda kula, lakini hapa tunazungumzia chakula cha kimwili kabisa. Wakati mwingine tusikimbilie chakula cha neno la Mungu. Kuna majaribu hapa matatu ambaye shetani alimjaribu nao Yesu. Alimwambia jaribu la kwanza, kama wewe ni mwana Mungu geuza jiwe liwe mkate. Lakini Yesu akasema mtu haishi kwa nini? Kwa mkate tu, bali kwa neno. Kwa hiyo neno ndio linalokupa uzima wa maisha yako ya ndani, ili uweze kula chakula ambacho hakiendeshi na maisha ya mwili. Wewe unakula chakula kinachotokana na roho, na hicho ndio kinachokupa uzima. Kwa hiyo Danieli akakataa kula hicho chakula alichokiomba. Sasa hivi hapa ukimwambia kijana kaa ule hivi, unaweza ukapata kijana mmoja tu au wawili katika dunia leo. Alisema sisi tuandalie mtama na maji, halafu chakula hicho wakala miaka 3. Unataka kuwa imara kwa Mungu, lazima upite mahali ambapo unajiimarisha mwenyewe na Mungu. Hawa vijana wakala mtama na maji muda wa miaka 3, wakawa walipokubali. Mungu alipoona wamekubali. Twende 19 mpaka 21. Angalia matokeo ya vijana. Na mimi nataka siku ya leo, wewe kijana ambaye sio mtu ambao unakimbilia vyakula vya mwili, upate chakula cha mbinguni. 19 mpaka 20. Angalia matokeo yao.
19 mpaka 21, Biblia inasema, naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Tena Danieli huyo akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi.
Amina. Bwana asifiwe. Baada ya kukataa kutenda dhambi, kujichafua kwa maisha ya chakula cha mfalme, walipoitwa waende mbele ya mfalme, mfalme aliwaona ni bora kuliko wale waganga, kuliko na wachawi. Tunataka vijana ambao watachungamanisha na Mungu ili wanapoitwa wamshuhudie Mungu wao, waonekane ni bora kuliko dunia. Utakapochungamanisha na Mungu, tunaona waganga walionekana sio kitu, wachawi walionekana sio kitu. Na ukisoma sura ya pili utajua Mungu alivyotenda kazi pamoja na hawa. Lakini kanuni ya kwanza, hawakubali kujitia unajisi. Wewe ni kijana ambaye una misingi gani katika maisha? Ni mtu wa kujichanganya, ni mtu ambaye unakubali kila kitu. Lazima uwe kijana ambaye umesimama na Mungu ili uweze kuleta matokeo, na matokeo yao yalionekana ni bora kuliko waganga na wachawi. Leo ukiuliza kinachotushinda kukwama, kinachotushinda kutoka kwenye maisha, kuna kifungo hatujakitengua cha kichawi na kiganga kinatufunga. Watu wa dunia wanaonekana wanastawi, lakini wewe umepewa siri. Wewe una nguvu na uwezo kuliko hao waganga na wachawi wa dunia hii. Na hao ndio ambao utauita kijana mmoja anaogopa waganga na wachawi. Na ukitazama kweli waganga, ukiwaangalia kwa macho ya mwili wana maisha mazuri kuliko wewe, lakini wewe upate kuonekana hauna maisha kuliko waganga na wachawi. Kwa hiyo msingi wa kwanza kwenye maisha yako, lazima uishi maisha matakatifu, ujifungamanishe na Mungu. Matokeo ya pili ya wakina dada hapa tunaona walionekana kuwa Ni bora kuliko wenye hekima na wenye ufahamu na wa mfalme. Kulikuwa na watu wana hekima lakini hawakuonekana. Wao walionekana ni bora mara 10 zaidi ya hao wenye hekima za dunia, wenye maarifa na ufahamu wa dunia. Kama unamwamini Mungu kama huyu na bado huna majawabu, kanisa linahitaji majawabu yako. Kanisa linahitaji kijana ambaye atasema njia ya uzima ni hii hapa, tutasimama hapa na Mungu atatukuzwa hapa. Angalia, Daniel akaanza kuleta matokeo na kumdhihirisha Mungu wake, wala hakuonekana tena ni Myahudi. Kila aliyeinuka kumhukumu Daniel alipigwa yeye. Angalia jinsi ambavyo Daniel akaokoa watu ambao walitaka kuuliwa kwa sababu walishindwa kupambanua ndoto ya mfalme. Lakini Daniel aliyejaa Roho wa Mungu, nisomee Daniel sura ya 2 mstari wa kwanza kwanza tuone Daniel akapata maarifa katika nini. Hii ndio faida ya maisha yako kuwa safi. Hii ndio faida ya kudumu kwenye neno. Daniel sura ya 2 nisomee mstari wa kwanza na wa pili. Angalia kitu ambacho Mungu aliweka ndani yake.
Kitabu cha Danieli sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto, roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha.
Ndio. Hapo hapo Amia 17 na kuanzia 17 mpaka 21. Kilitokea nini?
17 mpaka 21.
Ndio.
Maandiko yanasema, ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake, akawapasha habari ya kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku, basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni.
Ndio.
Danieli akajibu akisema, na lihimidiwe jina la Mungu wa milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Yeye hubadili majira na nyakati, huwazuru wafalme na kuwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa.
Amen. Bwana asifiwe. Mfalme alipoota ile ndoto ya usiku, aliota ndoto, moyo wake ukafadhaika. Halafu akasema kitu cha ajabu sana, nimeota ndoto usiku ambayo imeninyima usingizi, imeninyima amani, na toka niote ndoto hiyo sipati tena usingizi, halafu ndoto yenyewe imenitoka. Ili ujue Danieli amekuwaje mara 10 zaidi. Aliwaita wale watu wenye hekima katika ufalme wake. Nebukadneza akawaambia, jamani, nimeota ndoto yangu usiku, hiyo ndoto imeninyima usingizi, lakini pia hii ndoto nimeisahau. Wale wachawi na waganga na watu wenye hekima wakasema, mfalme, hatujawahi kuona kitu kama hicho ambacho kinatokea mtu aote kitu alafu asahau, halafu mtu mwingine aje amwambie maana yake. Wakasema hatujawahi kuona. Akasema, hakika nawaambia, nyinyi si wachawi, nyinyi si waganga, nyinyi si mna hekima, nyinyi si mna maarifa. Msiponiambia hii ndoto niliyoiota usiku, mimi nitawajika na nitanyima familia zenu posho na nitawapa mateso, kwa sababu ndoto hii inaninyima raha. Wale watu wakasema hakuna mtu mwenye mwili awezaye kitu kama hichi. Lakini Danieli tunaona aliposikia habari hiyo ya kwamba kila mwenye hekima ametangaziwa kuuliwa, na ukumbuke na yeye alikuwa miongoni mwa wenye hekima na chumba la kifalme, akasema inakuwaje? Kwa nini kuna amri kali kama hii? Kitu gani kimetokea? Danieli ambaye anamjua Mungu wake aliingia ndani akawaambia wenzake ya kwamba jamani, mnajua kinachoendelea, tumetangaziwa kuuliwa kwa sababu mfalme ameota ndoto na ameisahau na hakuna anayeweza kumwambia hiyo ndoto. Danieli akaingia akapiga magoti akamwomba Mungu, na Mungu akasema, akamfunulia ndoto yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunataka kujifunza nini katika Biblia? Lazima maisha haya uwe umejua. Najifunza kwa nani ambaye ameishi maisha matakatifu na yenye majawabu. Danieli akapata majawabu ambaye waganga wa dunia na wenye hekima na wachawi wameshindwa. Akamhimidi Mungu wa mbinguni. Tunataka vijana ambao wana majawabu juu ya maisha yao. Na wewe Vijana, nataka majawabu. Jiungamanishe na Mungu mchana huu leo, jiungamanishe na hii madhabahu na hili neno ambalo ukiliweka moyoni mwako linaanza kukupa mafunuo, linaanza kukufunulia mambo ambayo wanadamu wa kawaida wameshindwa. Danieli akapata mafunuo ya ndoto na akaenda akamfafanulia mfalme. Kwa hiyo katika maisha yetu, kama tutatembea katika njia ya Bwana, kama anavyosema kijana, jinsi gani usafishe njia yako, litii neno la Mungu, lifuate nalo litakuonyesha mambo makubwa ambayo wewe hujui. Ndicho kinatokea kwa Danieli. Danieli akamhimidi Mungu. Tunataka uwe kijana ambaye wewe sio kijana wa kutia aibu, wewe sio kijana wa kufadhaisha watu, ni kijana ambaye una majawabu na haya maisha. Bwana asifiwe. Ndiyo imani tuliyo nayo, tuna imani na tuna neno ambalo linatuonyesha kwamba sio kila kitu unakijua. Kuna vitu lazima umwendee Mungu ili akufunulie, na tunaona kwamba walipata maarifa haya kwa maombi, na tunapoona kijana ni mzembe na ni mvivu kwenye eneo la maombi, ndio matokeo maisha yamegoma, hatua zimegoma, na unalalamika, mimi mbona Mungu simuone? Lakini pima kiwango chako cha maombi, pima kiwango chako cha ushirika wako na Mungu. Na ndio maana Mungu akatwambia, hebu leo katika hitimisho vijana, umewaita vijana waje wafanye maandalizi, waje waonyeshe siku yao, lakini hawamegoma. Mungu akasema huko ndani mimi siko, na ili ujue leo waite vijana hapa waseme wanachokijua juu ya Mungu. Na leo tutaenda kuona vijana wangapi wamembeba Kristo ndani yao, ndani yao wameliweka neno la Mungu ili wasimtende dhambi. Na hiyo ndio ishara ya kutuonyesha kwamba wewe umeimarika na Mungu yuko ndani yako kwa kulijua neno na kulifuata na kulitii, na hicho ndicho kinachotuonyesha wewe sio mtenda dhambi, wewe ni mtakatifu. Lakini leo kusudi letu ni uliweke neno la Mungu ndani likusaidie kuepukana na dhambi. Danieli akafunuliwa ndoto akaipeleka kwa mfalme, lakini shetani hakuacha kuendelea kuwatafuta wakina Danieli. Hapa shetani amekuja kuleta ndoto ili wenye hekima wauliwe, lakini anayemjua Bwana akaepuka na hiyo ndoto, akashinda na akatoa tafsiri yake, akapona na mauti. Twende sura ya 3, tunaona kwamba Danieli anaendelea kutafutwa, na wewe unapoishi duniani shetani anakutafuta wewe. Kama kijana, maisha yako hayako hivi hivi. Yuko ambaye anahakikisha haufiki kwenye hatima yako, lakini liko neno la kukutoa, liko neno la kukutoa kwenye hiyo huo usingizi wako uliolala. Tunataka roho ya maombi ianguke ndani ya vijana, hasa wa kanisa hili. Nisomee ndani sura ya 3 kuanzia mstari wa 12 mpaka ule wa 18.
Kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari kuanzia wa 12 hadi wa 18.
Kimbia mapema, kimbia.
Biblia inasema, wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka na Meshaki na Abednego.
Ndio. Ndio.
Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawakuitumikia miungu yako wala kuabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Ndio.
Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamkutumikia miungu wala kusujudu sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kusujudu sana, kusujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vyema. Bali msiposujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuri iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mkono wangu? Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia, e mfalme Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni Mungu, kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuri ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama sivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Amen. Bwana asifiwe. Hii ndio Kanuni ya vijana waliomshika Mungu, vijana ambao hawako tayari kuigeukia miungu mingine, vijana ambao wamejikubali, hawako tayari kujitia unafsi, hata kama iliweka amri ya kuuliwa, wao hawakuogopa, walikuwa tayari kufa kwa ajili ya imani walio nayo, walikuwa tayari kufa kwa ajili ya Mungu walio nayo. Nikikuuliza uwezo wako wa imani juu ya haya maisha ni mara ngapi umeikataa dhambi kwa sababu ya Mungu? Ni mara ngapi huko chumbani kwenye maisha yako umesema mimi sitamtenda Mungu dhambi kwa sababu ninamjua Mungu? Kumtenda dhambi Mungu huleta mauti kwenye maisha. Hawa vijana wakasema hatuko tayari kumwabudu sanamu huyu uliyemchonga kwa mikono yako mwenyewe, tuko tayari kufa, wala usihangaike sana, sisi hatutamwabudu. Tunataka vijana ambao wako tayari kuikataa dhambi, kijana ambao utakuwa tayari kusema hiyo hapana, hiyo ni dhambi kwenye hii maisha. Katika dunia tunaishi, tuna vijana waoga, vijana wanaogopa maisha, vijana wanaogopa kufanya kazi kwa bidii, vijana ambao wako tayari kukesha kwa maombi, wakimlilia Mungu wao ili awafanikishe. Na kwa sababu hiyo matokeo ya maisha yamegoma. Dhambi imekuwa sehemu ya vijana. Lakini angalia vijana walioshikamana na Mungu. Mungu alikuwa akiwapa majawabu na wanamwamini Mungu hata kama ni kwa kufa, walikubali kushikamana naye. Lazima ufike mahali ujue kwamba wewe utatoka kwenye maisha yako hivi hivi tu ukiwa unacheka umekaa. Lazima ujue kwamba kuna kusimama imani. Hawa vijana wakakataa kumwabudu Mungu, walikuwa tayari kufa na Mungu hakuacha. Ukiendelea kusoma, Mungu aliwaonekania katikati ya moto. Wakati mwingine umekataa kazi, hutaki Mungu akuone kwenye kazi chafu, unataka kazi nzuri, hutaki tabu, hutaki mateso. Na nikakwambia Mungu anasema huwatoa watu mavumbini na kuwaketisha na wakuu, huwainua wanyonge. Wewe hujataka kukubali kama wewe ni mnyonge. Lazima uwe kijana ambao umekubali kutii kwa Mungu ili Mungu akuinue, ili Mungu akusaidie. Hawa vijana walipokubali kufa kwa ajili ya Mungu wao, hata walipotupwa katika tanuru la moto, moto wenyewe uliwaogopa, wakaanza kumsifu Mungu. Ukiendelea kusoma sura ya 3, naona Mungu akawapigania katikati ya moto. Hao ndio vijana ambao Mungu anawakusudia katika kanisa, vijana ambao wako tayari kusimama na Mungu kwenye hali yoyote, wamejitoa hata kufa. Kwa hiyo ukishafikia imani hiyo, pesa sio kitu, sadaka sio kitu, kumtafuta usiku kwa mkesha sio tatizo kwako, lakini kwa sababu bado unajihurumia, bado kijana unajiangalia, matokeo ya Mungu kwako yamegoma. Nataka nikwambie leo, unataka Mungu abadili maisha yako, hata kujitoa kwa Mungu, uwe tayari kwa ibada, uwe tayari kwa maombi, uwe tayari kwa mkesha. Na Mungu akiiona hiyo tabia imeumbika ndani yako, wataanza kuweka ulinzi ndani yako. Hata kama adui atasimama kama mlima, Mungu atasema atakuja kwa njia moja, lakini kwa njia saba nitamtawanya. Hata kama atakupita kwenye moto, anasema hautateketea. Ndicho kilichotokea kwa Daniel na Meshaki na Abednego. Oh, Nebukadneza akawatupa ndani ya tanuru la moto, lakini moto haukuwateketeza. Tunataka vijana ambao wanamjua Mungu kwenye kila hatua ya maisha yao, ili isiwe rahisi wewe vijana kutenda dhambi, isiwe rahisi wewe kijana kuwa muoga kwenye dunia. Na Yesu anasema hatukupewa roho ya uoga. Na kitu cha tatu kinachosababisha vijana kushindwa kumtumikia Mungu ni kutokujikubali, kutokujikubali. Ndio maana Paulo akamsaidia Timotheo. Naomba twende kwa Timotheo. Timotheo wa kwanza. Timotheo wa pili sura ya pili. Nasema Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 14. Somee hiyo Timotheo. Timotheo wa kwanza, no, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Hebu nisomee hapo. Sura ya 4 mstari wa 12.
Timotheo wa kwanza sura ya 4
Mstari wa 12 nasemaje?
Mstari wa 12, maandiko yameandika yanasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi.
Ndio. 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 Anasema mtu yoyote asiudharau nini? Ujana wako. Lakini anasema uwe kielelezo. Lakini unataka usiepukane na dharau za watu, lazima uwe kielelezo kwenye matendo mema. Huwezi ukawa mlevi, mzinzi, mtukanaji, halafu bado ukawa na heshima. Kitakacho kuondolea heshima ni dhambi na matendo machafu. Lakini kama ni kielelezo, Biblia imeonya ikisema mtu yoyote asiudharau ujana wako. Lazima wewe kama kijana ujionyeshe kama unastahili, kama walivyoonyesha imani yao wakina Meshaki na Abednego walivyoenda kwenye jumba la kifalme, tena wakawekwa kwenye juu ya wilaya ya Babeli, walikuwa viongozi wa ile wilaya. Hatujasikia kwamba Danieli alikuwa na mwanamke, hatujasikia Danieli kuna mahali wakina Meshaki na Abednego wameenda kuzini, hata kama wametolewa kwao, lakini walifika pale wakamtumikia Mungu tu na Mungu akaonekana kwao. Lakini dunia hii tuna vijana ambao wewe kila mahali utakapokwenda tukifuatilia tunaweza tukakuta kile unapokwenda. Wakati ulipoenda kule Mtwara umeacha na mtoto au umeacha zinaa. Umeenda Mbeya, tunaweza tukakuta kule Mbeya napo umeacha mtoto na kule anaishi. Tukienda kila mahali ulipopita wewe ni mzinifu, ni mtu ambaye tabia zako sio nzuri. Watu wanasomaje wakiangalia maisha yako? Una kielelezo gani? Kusudi la Mungu, kijana, uwe kielelezo chema katika maisha yako, uwe mfano kwa wengine. Na ndio maana leo tunawatazama vijana wanne ambao walikuwa vielelezo, ambao walimtumikia Mungu na Mungu akaonekana kwao katika viwango vya heshima mpaka kulibadili taifa. Hawa watu walibadili taifa, wakafika mahali mfalme alipoona moto wa uongozi aliwaambia watu, jamani, hakuna Mungu apaswaye kuabudiwa isipokuwa Mungu wa huyu Danieli, Meshaki na Abednego. Unataka watu wasemeshe kama huko hapa Mchikichini, lazima Mchikichini tambue, Dar es Salaam itambue, Tanzania itambue ya kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa isipokuwa Mungu wa Mchikichini, ambapo wewe kijana unaabudu, ambapo wewe kijana unatoa sadaka zako. Hao ndio vijana ambao tunatengeneza katika hii madhabahu, vijana waliomshiba Mungu, walioliweka neno la Mungu ndani yao. Na uwezi kama hujaweza kuwa na tabia na kuwa kielelezo katika maisha. Tuangalie kijana wa mwisho, kijana wa mwisho katika Mwanzo 39. Mwanzo 39 kuna kijana ambaye ni kielelezo kabisa. Mwanzo 39, Mwanzo 39 mstari ule wa 9. Hebu nisomee Mwanzo 39 mstari wa 9, au tuanzie wa kwanza mpaka wa 9. Angalia huyu kijana ambaye Mungu akampa neema.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa kwanza hadi wa 9.
Ndio. Ndio.
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao mkuu askari wa Misri, akamnunua mikononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko.
Ndio.
Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri.
Ndio. Ndio.
Bwana wake akaona ya kuwa Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana amefanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake.
Ndio.
Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu.
Ndio.
Baraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba.
na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu. Na Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo huvitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe. Kwa kuwa wewe u mkewe, nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu?
Hapa huyu ni kijana ambaye tunaona sio kila maisha naishi yamechanganywa na dhambi utamwona Mungu, lakini tunaona kijana aliyeshikamana na Mungu. Kitu cha kwanza ni mtumwa anayeuzwa kama kitu kilichopoteza thamani, lakini huyu kijana alikuwa ameshikamana na Mungu. Yule alipomuinua Potifa akamnunua kwa Ishmaeli, alipompeleka nyumbani mwake, akasema Bwana akawa pamoja na Yusufu, na Bwana akaibariki nyumba ya Potifa ikaanza kubarikiwa na vitu vyote vikaanza kuwa salama. Kama amani haikuwepo, akaanza kuona amani. Kama kulikuwa pachafu, akaanza kuona usafi. Akasema huyu mtu mbona Mungu anafanikisha njia zake. Akaona sasa huyu nitamweka katika nyumba yangu awe juu ya vyote. Mungu alipokuwa pamoja na Yusufu ni kwa sababu Yusufu amesema neno moja ambalo nataka ulishike. Alipojaribiwa na mke wa Potifa, Yusufu alisema neno moja kwamba nitendeje dhambi hii nimkosee Mungu? Maisha yako lazima ujue kama hujafikia mahali ya kwamba sitendi dhambi kwa sababu Mungu ananiona, mimi naweza nisikuone, mchungaji anaweza sikuone, wazee wa kanisa wanaweza sikuone, wapendwa wenzako wanaweza sikuone, lakini yuko Mungu mbinguni anakuona kwamba unatenda dhambi na yeye anajua dhambi yako. Yusufu alikuwa anatambua Mungu ananiona, akasema siwezi kutenda dhambi hii nimkosee Mungu wangu. Lazima ujue maisha yako, ukitenda dhambi, dhambi inaua, dhambi ni laana na dhambi ni msiba kwenye maisha yako. Tumejifunza asubuhi, lakini Yusufu aliposhikamana na Mungu, mambo yote aliyofanya Bwana akayafanikisha. Mungu akampigania na kila alipogusa Mungu akapainua. Unataka kile unachogusa kibarikiwe, shikamana na hili neno la Mungu. Unataka amani kwa maisha yako, shikamana na hili neno la Mungu. Anasema alipoingia ndani ya nyumba ya Potifa, vitu vyote Mungu akavifanikisha. Alianza kufanikisha nyumbani, akafanikisha kwenye mashamba. Ni kitu gani unahitaji kwa Mungu? Chungamanishe na Mungu uone kama hautafanikiwa. Anasema mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye awapaye nguvu za kupata utajiri. Anachotaka litii hilo neno, lishike bila wasiwasi, nalo litakuinua, litakufanikisha. Usiwe kijana ambao unalia tu. Tukizungumza habari ya fedha, wewe ni msiba. Tukizungumza habari ya ibada, hauna nafasi. Kile unachofanya basi hauji kwenye ibada, tuonyeshe matokeo basi ya hiyo kazi yako. Tukitazama matokeo hauna. Sasa lazima ujue unapoteza muda, na kitakachokusaidia hebu urudi kwa Bwana, litii neno la Mungu, lifuate na ulishike, ili maisha yako yawe safi. Yusufu akafanikiwa. Angalia matokeo ya kumcha Mungu Yusufu. Mwanzo 41, hebu tupende hapo. Mwanzo 41 tuanzie mstari ule wa 37 mpaka 40. Tuchangamke sana, muda wetu unakwenda, lakini leo tuna mambo mengi ya baraka sana hapa
Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 kuanzia mstari wa 37 mpaka 40.
mpaka 40. Ndio.
Maandiko yanasema, neno hili likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote.
Ndio. Ndio.
Farao akamwambia mtumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake?
Ndio.
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
Ndio.
Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa.
Ndio.
Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe.
Ndio.
Farao akamwambia Yusufu, tazama, Nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akamtia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti, pigeni magoti. Hivyo wakamweka juu ya nchi yote ya Misri.
Amen. Halafu mimi najiuliza kwamba watu wa mataifa wana akili sana, yaani wakimwona mtu mwenye uwezo wa kutenda na kufanya hawamwachi. Yusufu akapewa nafasi ambayo haipo kwenye hiyo nchi, lakini Farao akagundua huyu ndio hatima yangu, huyu ndiye atakayenivusha maishani. Lazima tupate akili ya kujua kwamba huyu tunayemwona huyu anayefanya hivi vitu, lazima tujue huyu sio mwenyewe, lazima tumshikilie. Farao akaamua kusema hapata kuwa mtu kama wewe katika nchi hii, kasoro mimi peke yangu. Watu wote watakutumikia wewe, na kwa kauli yako watakwenda, kwa kauli yako watalala. Sikiliza, kutoka kwa kukataa dhambi na uovu, Mungu akamuinua akamweka juu ya nchi ya Misri akiwa kijana, hajaoa hata kuoa, kijana kabisa. Wewe ni kijana ambao bado unajidharau. Wewe ni kijana ambao bado haujajua kusudi la Mungu ndani yako. Nataka nikwambie, kama utashikamana na Mungu, Mungu alimupa Yusufu ile kipawa cha kupambanua na kutafsiri ndoto, na hicho kipawa kikamuinua. Alipotafsiri ndoto ya mfalme, ilipotafsiriwa ile ndoto, mfalme akaona, nilikuwa nimewaita wenye hekima wote, nimewaita waganga wote, nimewaita wachawi wanisaidie, wameshindwa. Wewe umeweza. Sasa tupate wapi mtu kama wewe? Nani tena atakaye kusaidia? Wewe ambaye umefunuliwa haya, wewe ndio ukae hapo utufundishe na utuongoze. Farao akamweka Yusufu juu ya nchi, akawa mkuu. Wewe kama kijana unatakiwa uwe kijana ambaye una majawabu. Yusufu alikuwa na maono ya kuona matokeo ya miaka 7 ijayo. Alikuwa na maono ya kuona mambo yanayokuja. Wewe unajionaje kwenye maisha yako? Na Mungu anasema pasipo maono watu hushinda kujizuia. Wako vijana wengine wamekuwa ni wazinzi, mabinti wameshindwa kujizuia. Wakati ambapo unaona mwili unawaka moto, ndio wakati adui anakuvuta, adui anakuvuta. Lakini kama una maono utajua wewe ni shetani, utamkemea. Tunataka vijana ambao wamejitunza, wamesimamia kusudi la Mungu, sio wazinzi wala sio wezi, sio waongo, wanatunza vazi lao. Lakini kinachosikitisha, tunaona vijana wamekuwa wazinzi. Niliongea na mama mmoja na binti yake mpaka nikaogopa. Binti yule hata miaka 20 anasema hapa nimeshazini na wanaume karibia 50. Yaani bado ni mtoto, analelewa, amekuwa mzinzi. Sasa hatima yako hiyo, maana yake wewe ni kijana ambaye unabeba roho ya kikaba, unabeba ile roho ya mama wa makaba. Yule mama tunaitwa mama wa kahaba ni kwa sababu yeye kila anachozaa ni ukahaba. Usije ukaona kila zinaa unaofanya inaibeba ile roho ya ile, inaibeba, unakaa ndani yako. Kila mtu unayezini naye umejiungamanisha naye, kila zinaa unaofanya umejiungamanisha na hiyo zinaa. Na kama umefanya sana, utambue kwamba ndani yako ziko roho za ukahaba ambazo zinahitaji msaada wa Mungu ili zitoke ndani yako. Na kama una tabia hiyo na wewe ni kijana, anza kuomba toba mbele za Mungu, kwa sababu maisha yako yatakuwa ya mateso, maisha yako yatakuwa ya machozi. Utaitafuta amani hautaipata. Kuna wakati Mungu atakutembelea, lakini kwa sababu ndani yako ziko roho chafu nyingi, utataka uone neema ya Mungu hautaona. Lakini kwa msaada wa Mungu ndani yako, kama kijana, lazima uache dhambi ili Mungu akutumie. Mungu atumie wenye dhambi, Mungu atende kazi na watu wachafu. Mungu anatafuta watu safi walio tayari kumuinua na kumheshimisha, hata kama ni katika zipi, watasimama na ile kusudi bila kuogopa mabaya. Hao ndio Mungu anatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hawa tumeona wakina Danieli, tumemwona Yusufu, lakini ngoja tujione vijana ambao Mungu amekaa ndani yetu. Mungu ametupa roho yake anakaa ndani yetu. Ametuambiaje? Yohana wa kwanza Yohana wa kwanza sura ya 4. Yohana wa kwanza sura ya 4. Yohana wa kwanza sura ya pili, no. Mstari ule wa 14. Somee tu mstari mmoja. Hawa ni vijana ambao Kristo anatarajia kuwaona ndani ya kanisa. Angalia tulipopewa. Hawa walikuwa wakioteshwa, wewe umepewa hii roho. Nisomee
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14.
sura ya 2 mstari wa 10. Inasema
Maandiko yanasema, nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
ndio.
Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna neno na mna nguvu, na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu.
Sikiliza neno ambalo kijana wewe umepewa. Anasema nimekwambia wewe kijana, kwa sababu kwanza una nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yako, na wewe umemshinda yule mwovu. Kwa hiyo habari za kushinda kijana ni sehemu ya wakati wako kwa wakati huu. Habari ya kuona maisha yako huko ndani yako, hiyo nguvu ya kujiona wewe ni wapi, ni wewe tu ambaye inatakiwa utungamanishe na Mungu ili uanze kutembea maisha ya ushindi, maisha ambayo anasema wewe hutashindana na shetani kwa sababu umekwisha kumshinda. Wewe ni kijana ambaye utatembea na kufanya kazi yako kwa ushindi, utatembea na kufanya biashara yako kwa ushindi, na mambo yako yatakuwa safi, kwa sababu ndani yako neno la Mungu linakaa ndani yako, na wewe umemshinda yule mwovu. Haleluya, haleluya. Wewe ni kijana ambaye tunataka tukuone katika hii hali ya kushinda, hali ya ushindi, hali ya baraka, hali ya kutokujuta, hali ambayo wewe ni jawabu, wewe sio machozi, wewe sio tabu, wewe ni baraka na wewe ni habari njema kwa kanisa. Tabia hii inatokea kwa mtu ambaye ameliweka ndani yake neno lake na ana nguvu za imani na anashinda kila anachokifanya. Kwa hiyo kijana yoyote umepewa nguvu ya kushinda. Kama hujashinda, umepungua katika eneo la imani na eneo la ufahamu. Mungu akusaidie. Mungu amekuandikia. Tumeona walioshinda na wametuonyesha udhihirisho wao, wakainuliwa wakawa juu, na kuombea na wewe kijana ukawe juu, kwa sababu umepewa mguu wa ushindi, umepewa mguu wenye mamlaka, umepewa mlango wa kushinda. Ni biashara yako umepewa ushindi. Sijui ni nini unataka, Yesu amekupa kuwa mshindi, na Yesu akubariki. Naomba tusimame tumshukuru Mungu kwa neno hili ambalo siku ya vijana ametupa. Kama hauna nguvu za Mungu ndani yako, hii ni madhabahu ya Mungu. Kama neno lako haliko ndani, neno la Mungu haliko ndani yako, hii ni madhabahu ya Mungu. Na kama naona bado hauna ushindi, kile unapokanyaga unaona machozi, kile unachofanya unaona uharibifu. Madhabahu hii hapa, hii ni madhabahu ya Bwana ambaye iko tayari kumuweka huru. Watu waliposhindwa walitengeneza madhabahu, wakaleta hoja zao na Mungu akadhihirika. Naomba nipate wimbo mmoja ambao unaonyesha nguvu ya Mungu inayookoa watu, nguvu inayofungua watu katika ibada hii, Mungu ambaye anatenda zaidi ya wanadamu. Iko fadhili ya Mungu, iko fadhili ya Mungu ambayo inatakiwa ituvushe hapa. Kama vijana tuone hali ya tofauti. Hakuna wakati mgumu ambao tumeona vijana wamerudi nyuma, hawana kiu wala hawako tayari kwa ibada. Lakini kutokea leo, kijana, upate uamko na nguvu ya Mungu ndani yako, uweze kusimama tena, ulete majawabu. Haleluya, haleluya.
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani
Yes. Kama umepungua katika vitu vitatu nilivyotaja, madhabahu iko mbele yako.
ya Yesu.
Umepungua nguvu za rohoni, umepungua neno la Mungu ndani yako, haujashinda kile unachokifanya, madhabahu iko hapa.
Nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu.
Kwa Yesu
Imo nguvu, imo nguvu,
iko nguvu, nguvu, nguvu.
nguvu
Katika Jina la Yesu. Tunajua katika msalaba ndio asili ya nguvu na wokovu wetu. Hatuwezi bila wewe kutusaidia. Tusaidie Mungu sisi kama vijana uliotuandikia ukisema kwamba umetuandikia kwa sababu tuna nguvu na neno lako linakaa ndani yetu, nasi tumemshinda yule mwovu. Baba, natamka vijana hawa wawe na nguvu ya kumshinda adui, wawe na nguvu ya kushinda hila zote za adui, wawe na nguvu za kumshinda shetani kwa neno lako na ushuhuda wao na matendo mema watakaotenda, kama tulivyoona wakina Danieli, kama tumeona Yusufu alivyoshinda na akainuliwa juu ya yote katika nchi ya ugeni. Baba, na sisi tunahitaji hiyo nguvu ya hekima na maarifa, tunahitaji hiyo nguvu ya Roho ambayo tunaiomba. Ulisema itakuwa siku za mwisho utakumimina Roho wako kwa wote wenye mwili. Vijana wataona maono, mabinti watatabiri, wazee wataota ndoto. Baba, tunaomba nguvu ya maono iumbike na ifufuke hapa ndani yetu katika jina la uweza, na wakabidhi vijana wote hapa. Yesu tusaidie Baba, tembea ndani yetu, tembea kwa kila moja, imarisha imani na uweza wa neno lako ndani yetu, ili tukawe imara kwa matendo na udhihirisho wa imani katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kuwakabidhi vijana wa kike na wa kiume wa kanisa hili, nguvu ya imani na ufahamu na hekima na maarifa viumbike ndani yao, na inyunyiza hiyo damu ya utakaso na usafi ukasafishe na kutufungua akili na imani zao katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo umetupa neema na kibali cha kusimama katika zamu ya vijana. Ee Mungu, pokea sifa na utukufu. Tunakushukuru kwa ajili ya uongozi wa kanisa, asante kwa ajili ya vijana wote ambao wamekuwa sehemu ya ushiriki wa huduma hii. Mungu, tunaomba baraka, tujalie unyenyekevu ndani yetu, tupe kutii na kunyenyekea kwako, ili tuendelee kujifunza mbele zako katika unyenyekevu wote na amani na utii wote katika kanisa hili. Asante Baba yangu, asante Mungu wangu, asante kwa ajili yangu, asante kwa ajili ya familia yangu, asante kwa ajili afya na uzima ulionipa. Mungu, tunaomba mafuta yako yazidi kutufinyanga na kututakasa, kutuongoza katika amani na furaha na tumaini la wokovu wetu. Pokea sifa na heshima katika jina la Yesu.
Bwana, uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako pia na roho yako. Baba, pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako pia na roho. Mungu Baba, katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo, mioyo yetu imejaa shukrani mbele zako Mungu kwa ajili ya upendo huu ambao Bwana unaudhihirisha kupitia katika huduma za watakatifu wako ambao ewe Mungu umewapa neema ya kukupenda wewe na kutenda kazi pamoja nawe Mfalme, ili Bwana uwapatie mema yatokayo katika moyo wako wa ukarimu. Libarikiwe jina lako Mungu kwa ajili ya huduma ya vijana ambao Baba Mungu tumeona kibali ulichotoa kwa vijana kwamba wakutumikie kwa nguvu zao, wakutumikie Bwana kwa akili zao, wakutumikie Bwana kwa mioyo yao na kwa roho zao. Nawe Bwana Mungu anahitaji kukuona Bwana ukiwainua kutoka katika kiwango hiki walicho nacho ili waweze kufika katika viwango vile vya kimungu ulivyokusudia Mungu kwa vijana wa kanisa ambao ni viungo muhimu sana vyenye nguvu katika mwili wa Kristo Yesu. Yehova Mungu wangu na Mwokozi wangu, ninaendelea Bwana kuwakabidhi vijana wa kanisa hili na vijana Mungu katika taifa hili, Mungu wa Israeli, kwamba tenda kazi pamoja nao ukiwapa ufunuo kwa hekima yako ya kutenda kazi pamoja nao. Asante Mfalme kwa ajili ya ibada nzima ya leo. Tumekuona Bwana tangu tulipoingia mahali hapa, tumeona baraka zako kwa namna ya pekee kabisa, kwamba unahitaji kuamsha kila kilicholala na kufufua kila kilichokufa, ili Mungu uliye hai, uhai wako Baba ujulikane, hekima yako Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane katika mataifa kwa njia ya kanisa, na hasa kupitia huduma ya vijana ambayo Mungu wangu Baba unatenda kazi pamoja nao.
Tumekuona ukisema nasi. Sante Mfalme kwa ajili ya baraka za waimbaji wote, tangu watoto wadogo mmoja mmoja na waimbaji wa kwaya, praise and worship, wapigaji wa vyombo na wakabidhi mikononi mwako watumishi wako wote waliosimama kwenye zamu zao wakanyosha mikono yao kutolea sadaka, changizo na yote ambayo Baba wametoa pamoja na nafsi zao kujihudhurisha mahali hapa. Baba, naomba isiwe bure, bali Bwana Mungu weka kumbukumbu hiyo katika kiti chako cha enzi, ukiwabariki kipekee kabisa. Waliotoa Mungu wamepunguza kwa jinsi ya mwili, lakini wamejaza katika roho. Maadamu wewe Bwana umesema heri kutoa kuliko kupokea. Baba, tuseme nini? Nakushukuru Baba, ninaombea baraka vijana wa kike na wa kiume katika kanisa hili, ninaombea baraka wa baba na wa mama, ninaombea baraka watoto wadogo, ninaombea baraka wale wote ambao Mungu umewakirimia kujihudhurisha katika madhabahu hii, na wakuone wewe Mungu anapoingia na kutoka, wakuone Mungu Baba mashambani na mjini, wakuone Mungu katika kazi zao, katika biashara zao, katika masomo yao, katika kila walifanyalo, Mungu wakuone na libarikiwe jina lako Mfalme mkuu, tunapokabidhisha mikononi mwako wiki hii ambayo ndio kwanza linaanza leo. Baba, tunaomba liwe wiki la pekee kabisa, wiki la baraka zinazoongezeka kupitia katika utumishi wa watoto wako. Ee Mungu mwenye nguvu, wanatawanyika, wengine watakwenda mashuleni, wengine watakwenda makazini, wengine katika biashara, wengine kwenye shughuli mbalimbali. Watangulie wewe Mungu, akakuone wewe Bwana Mungu wangu na Mwokozi wangu. Ninaiombea baraka, amani na ulinzi nchi yetu ya Tanzania. Baba, wabariki viongozi wetu wote kuanzia ngazi ya shina mpaka taifa, wakuone wewe Bwana, hasa katika kipindi hiki ambacho Baba Mungu kuna mchakato wa kampeni na maandalizi mbalimbali ya kutupatia viongozi katika awamu hii ijayo. Baba, simama mwenyewe, wewe ndiwe mfalme wa wafalme. Mungu wangu na Mwokozi wangu, yathibitishe yale ambayo umeyaweka na kuyaratibisha tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, na yawe sababu ee Mungu ya Tanzania kufurahi, kanisa lako kufurahi, watoto wako wakifurahi, wakijua kwamba Mungu upo kwa ajili ya maisha yetu na kwa ajili ya nchi yetu. Pokea sifa na utukufu Mungu, ni katika jina takatifu la Bwana Yesu Kristo naomba tuseme amen. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Twendeni na amani ya Bwana.